Ndugu zangu Waislamu, mke wangu, shemeji, yaani sababu ya kuwaita hapa, nataka kila wiki tuwe na vikao vya aina hii. Shaelewa? Hivi vikao vya aina hii vinasaidia. Vinasaidia nini? Vinasaidia kukumbushana. Sawa?
Sawa sawa.
Tunakumbushana ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu huu mwezi wa mtukufu wa Ramadhani hauhitaji mchezo mchezo kabisa. Yaani mchezo aina yoyote haihitajiki. Hasa hasa kuna wale watu ambao wanajifanya wao hawafungi. Mwezi wa Ramadhani unapofika wanajifanya wao na vidonda vya tumbo. Umeona? Kuna mwingine anafunga lakini aswali. Na Ramadhani kwenye mfungo unaendana na swala bwana. Yaani ukiwa unafunga lazima uwe unafanya nini?
Ah, una swali
Uwe unaswali swala zote tano kuanzia alfajiri mpaka isha.
kabisa.
Si unaelewa mke wangu?
Ndio.
Na mimi mke wangu nashukuru, mke wangu ana swali na ananiamsha sana mimi kuswali.
Ya, mashallah, mashallah.
Asubuhi. Ile asubuhi mapema saa 11 swala swala, shemeji anakuamsha.
I love you so much.
Ndo wajibu wangu.
Sema ndio hivyo, yaani kwa sababu sasa tushafunga hatuwezi kusogelea, lakini ikilia tu adhana saa 12 na kusogelea. Si ndo sheria inasema hivyo.
Ah, ndo sheria.
Ukitaka unaweza ukaanza kula ndo ule au ule ndo ule kwanza.
Eh, eh, ndo ule kwanza.
Ndio.
Adhana ikilia ile, sawa, unaanza kufuturu.
Mm, ndio.
Utachagua sasa umfuturu mkeo au ufuturu futari.
Jakula futari ya.
Sasa shemeji yangu, vipi hizo rasta na mwezi mtukufu?
Mm,
Shemeji, hizi rasta sio tatizo kubwa sana, kwa sababu kuna marasta kibao na wapo na swali la kaa zote tano juu msikitini. Kwa hiyo mimi naona hata nikiona rasta kutokana ni za kwangu kabisa, sijaunganisha sehemu yoyote. Mimi naona ni sahihi kuwa nazo. Au labda wewe shemeji unaniambiaje?
Sasa iko hivi.
mm.
Ujue rasta ukifuga za kwako mwenyewe unaweza kuswali, kwa sababu ukiweka maji yanaingia, na inatakiwa kwamba ukiweka maji kwenye kichwa hivi yaingie wakati unafanya udhu, si ndio?
Eh, kwenye ndio.
Lakini rasta inakuwa ni kama vile niseme kama makruhu. Makruhu unajua maana yake? Makruhu ni kwamba inamkera mtu. Sasa mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa kumkera mtu. Mfano hapo sasa hivi shemeji umekuja na rasta, huwezi kujua mimi binafsi moyoni mwangu umenikera kiasi gani au wewe umemkera kiasi gani. Sasa kile kitendo cha kumkera mtu tayari umekuwa umeshafungulia. Sasa ili uepukane na hivyo vitu, inabidi ufanye nini? Unyoe hizo rasta. Kwa hiyo fanya juu chini, shemeji yangu, hizo rasta unyoe. Hata kesho asubuhi ukija hapa uwe uko vizuri kabisa.
Hapo shemeji mimi nimekuelewa. Lakini swala la kunyoa rasta kwangu mimi kidogo itakuwa ni ngumu. Mimi nachokiona shemeji ni kwa nini sitafute kofia kibarakashe au kilemba fulani nikawa nafunga hivi. Kidogo at least nitakuwa nazistiri nywele zangu, nitakuwa naonekana katika watu, mtu katika watu.
Sawa, basi fanya hivyo. Kikubwa tu usiwape watu karaha basi. Au unasemaje mke wangu?
Ni kweli. Alafu unaona unamsisitiza kuhusu masuala ya rasta tu, pia anaswali mwezi wa mtukufu. Aache mambo ya kukaa vijiweni, kuvuta bangi, hiyo hapunguze kwa safari hii. Mwezi mmoja tu uvumilie, Ramadhani ipite ndio urudi vijiweni.
Kwa maana hiyo hapo sasa inabidi niachane na masuala ya kuvuta vuta yale.
Vyote unavyovifanya vyote vile ambavyo Mungu havimpendezi uviache.
Sawa shemeji, nimekuelewa, lakini shemeji sasa hivi naona mashallah unanenepa mpaka sasa hivi kitambi unatoka kwa chini huko yani. Yaani umeshiba mpaka kupitiliza.
Matunzo, matunzo.
Eh,
Mke wangu huyu ndo mambo yake.
eh,
Yaani unakula mpaka unajikuta baada ya kujaa hapa tumboni pia unajaa na kwenye center.
umeja mpaka chini.
Unajua center bolt?
Eh,
Ndio hii center bolt.
Kwa hiyo hapo ndo booster.
Hii ndo booster yenyewe, imeshiba kabisa.
Shemeji umeshiba vizuri. Na ndio maana kipindi kile umemchumbia dada unataka kumoa, mimi sijakupinga. Kwa sababu mimi nimekuona kabisa na rangi yako ina mafuta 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 fulani hivi, dada zikukosa hela ile ndogo ndogo za kutumia. Ndio maana nikaona kifua mbele ni shemeji ndo wangu, shemeji yangu huyo huyo.
Yaani nikwambie kitu moja, sisi Waarabu mambo ya mafuta mafuta ndo mambo yetu. Yaani petrol, diesel, mafuta taa ndo yanatoka kwetu kule.
eh, eh,
Na kila siku vita. Hivi ninavyokuambia hapa kuna vita. Nikitaka naenda, nikitaka siendi.
Kwa hiyo kipindi cha vita unakuaga kule, unakuaga huko.
Nchi za vita zote mimi nishakaa.
eh.
Sema sipendi tu kukaa sana.
Kwa hiyo mkimbizi.
Yaani ikianza vita mimi narudi nakuja huku.
Nakuja Tanzania.
Kwa sababu mimi sipendagi vita, nitawaua bure.
Pole shemeji hapo mimi bwana.
Umenifurahisha kwanza kitu kikubwa. Kwa sababu dada ana amani, ana enjoy. Mimi mwenyewe kama kaka yake mimi na enjoy. Mimi shemeji nimekuelewa vizuri kabisa. Na mimi nikija siku nyingine hapa na lemba langu au kibaraka shehe.
Sawa sawa.
Dada, mimi nilikuwepo bwana.
Ah, tunashukuru. Karibu.
Ah, sawa.
Ukipata muda unakuja kufutari, mwezi usipite bure uje kufutari.
Mimi nitakuja hapa hapa, si unajua hapa nyumbani bwana, hapa mtanichoka. Labda shemeji anifukuze.
Shemeji, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda bwana.
Haya shemeji bwana.
Sawa.
Haya, salimie.
Ah, sawa.
Shemeji bwana, shemeji ndo anaondoka wa shemeji.
Nakwambia.
Yaani anavodundika bwana.
Naona mwenyewe ulivyomwambia mambo haya. Sasa. Nini sasa? Sio shii hii nini?
Tulia basi na wewe. Ah, mimi ndo nimekuoa, wewe ndo umenioa mimi. Tulia. Ukiambiwa tulia unatulia.
Hata kama umenioa mambo gani?
Mbona mheshimu mumeo wewe?
Jamani, hata sikuheshimu nini? Huu si mwezi mtukufu, eh? Hivi vitu gani hivi?
Wewe hujui kama mimi nina kisukari?
Yaani unaonekana shemu.
Wewe hujui kama mimi na vidonda vya tumbo, hujui hilo?
Vimeanza lini? Vimeanza lini vya tumbo wewe?
Unanikataa au sio?
Sio nakukataa. Huu mwezi mtukufu kwani vitu vingine usiepuke hivi jamani?
Tulia basi, mimi nijipe raha bwana.
Yaani raha mwezi mtukufu wewe uogopi.
Mwezi mtukufu aniona nani hapa? Nyumba yenyewe iko kijijini huku.
Kwa hiyo unafunga, subiri.
Mtu mpaka apite nusu saa.
Kwa hiyo unafunga, subiri basi.
Watu kama vile unaona watu wanapita na basi.
Kwa hiyo unafunga wewe kwa kuogopa watu, unafunga kwa kuogopa Mwenyezi Mungu.
Kufunga unatakiwa ufunge, unamwogopa Mungu na unaogopa na watu pia. Mimi ndo nakwambia, sababu watu wanafiki.
Sasa sikiliza, mimi sikubaliana na hichi kitu. Maanake hii sasa walitia rahma wote hapa.
Wewe mke wangu, wewe tulia, niachie mimi ili swala. Maana mimi ndo nayeumwa vidonda vya tumbo, mimi ndo naijua matatizo yangu binafsi. Wewe vipi bwana?
Kwa hiyo una madonda matumbo wewe.
Mimi na vidonda vya tumbo na unajua hilo. Hebu nisaidie kufungua.
Ah, kafikiria fungua mimi.
Kwani kufungua pata dhambi?
Sifungui, fungua mwenyewe. Dhambi upate mwenyewe. Hata aibu huoni.
Ah, mimi nachana bwana.
Shemeji. Sasa dada vipi?
Bwana nimesahau bwana simu yangu hapa bwana. Nimeenda kujisajili nimekuta simu hamna. Ah, shemeji. Naona wakati bwana shemeji.
Umetulia bwana.
Naam.
Unapata pata nini?
Vidonda vya tumbo. Ah, unajua shemeji, nikwambie kitu kimoja. Mimi na vidonda vya tumbo. Wewe wakati unatoka tu hapa, mimi ndo vikanichechemaa.
Na
Ndo nikachukua mkate na chupa ya chai hapa, ndo kama unavyoniona.
Ah, hebu ngoja.
shemeji ndio muda mrefu. Nilikuwa na njaa muda mrefu kishenzi shemeji bwana.
Kumbe na hujafunga.
Ndio unasahau simu dada.
Jamani, mbona nyinyi watu wa ajabu?
Yaani leo na vidonda vya tumbo maana yake.
Almost kama miaka 3.
Kumbe shemeji sema pacha bwana. Ukiumwa na mimi naumwa.
Ah, mimi naumwa kabisa.
Ah, mashallah. Kwa hiyo sisi familia yetu, yani familia yetu sisi na kwenu wote ina vidonda vya tumbo.
Ina vidonda vya tumbo.
Tutoe makini watoto wana vidonda vya tumbo, mimi nakwambia. Karibu shemeji.
Mimi nakwambia kabisa.
Karibu sana.
Ah, thanks no.
Sema pacha bwana shemeji.
Ah, sana shemeji.
Yaani una vidonda vya tumbo kama mimi. Wewe mimi.
Kwa hiyo nyote wawili mna vidonda vya tumbo.
Na kwa sababu gani sisi hatujigundui kuna vidonda vya tumbo kuna majina yake ya Kiingereza?
Ngoja nikulegeze roho sawa? Ushakulegezwa?
Ah, kulegeza bado.
Bado mimi ndo nakulegeza sasa. Shemeji, shemeji.
Umeanza kuumwa lini vidonda vya tumbo?
Mkate utakukwama.
Ah, shemeji. Wewe njai hapa shemeji hapa. Nitakuwa nakuja kuona na wewe asubuhi.
Ndio. Kumbe naona vidonda vya tumbo vinakuchechemaa kweli yani.
Muda mrefu, sasa hivi miaka 3.
Mkate at least nunua 2000 3000. Mkate wa buku mwanangu mgumu bala. Hawekagi hata mafuta wakati wa kupika.
Ya sana.
Mangu Manka ni nani? Mangu Manka ni nani?
You don't know why it's going on.
Nimekosa nini mimi? Mwezi mtukufu wote huu unazini nje.
Here is God. Oh.
Sio kweli, sio kweli Mangu, usinifanye niamini hivi Mangu. Manka ni nani Mangu? Kwa mimi umeniambia nitolewe, nafanya ujinga nje. Sasa nisikilize, maliza kuswali, nieleze huyu ni nani. Sitaki ujinga, yaani sitaki ujinga uniharibie somo yangu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Usalli fardha salati dhuhuri raka 100. Allah akbar.
Lakamia tena.
Wewe Halima, hi, wewe unafanya nini hapo? Na mwezi wote wa mwezi mtukufu wa Ramadhani unakula barabarani tena mchana kweupe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani unakula kabisa. Tena chakula ulichokuwa nacho hapo, mimi sidhani hata kama siku za kawaida unakula hivyo. Ndio mzigo wote huo. Emleta. Unakula mapochopocho, keki, mkate huo. Juisi. Usimdachu wewe. Why are you doing this? Why are you doing this? Potea. Potea nimekwambia.
Here is God. Oh.
Puuzi mkubwa wewe. Unakaa unakula kula. Unakula. Hii si juisi hapa, kwa hiyo mnakula mwezi wa Ramadhani mchana mchana. Hii juisi
You don't know why it's going on.
tamu. Testi yake tamu.
Ama kweli mtoto alikuwa na faidi. Kaka kwenye uchochoro anakula peke yake, hata kuitana.
Iyo ustazi, hadi wewe jamani.
Mimi nimefanya nini? Nimefanya nini? Nimefanya nini?
Nakula.
Hebu toka hapo. Toka, nenda chuo. Nenda chuo. Mimi nakula wakati mimi najaribu kuangalia ulikuwa unakula chakula au sumu. Mbavu mkubwa. Na naenda kuvihifadhi ndani.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Bana, kwanza samahani kwa kukupotezea muda wako, time zako. Ujue wewe katika taswira ya macho yangu, sio mara ya kwanza mimi nakuona. Nakuona muda mrefu sana hapa mtaani. Kukusimamisha hapa na mambo mawili nataka nikuelekeze. Lakini katika mambo mawili, limoja ni uamuzi wako utakavyoamua, lakini limoja ndo la msingi sana. Mimi kiukweli dadangu, kuanzia mara ya kwanza nilipokuona tu mtaani, moyo wangu ukapiga pa, moyo wangu ukatokea kukupenda sana. Nahitaji uwe mpenzi wangu.
Hivyo kaka una akili timamu kweli?
Mimi dada najielewa, najitambua, na ndio maana nimekuita hapa kwa heshima nikakuelezea hisia zangu.
Nakuuliza na maana. Yaani nimetoka huku naenda safari yangu nasimamisha ndio naongea cha maana. Hivyo unajua kama ni mwezi mtukufu?
Kufahamu kuwa ni mwezi mtukufu somba, mimi najua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini dada, swala la mtu kumwelezea mtu hisia zake na mwezi mtukufu vinaingiliana vipi hapa?
Kaka naomba tuheshimiane. Wewe kama huheshimu mwezi mtukufu, mimi nauheshimu. Sio umenisikia? Nimefanya maovu muda wote miezi 11. Naomba mwezi mmoja niachie, niombe toba.
Sio kwa nini dada, mimi nimekuvunjia heshima kwenye nini? Au mimi nimekukosea mimi kukwambia wewe mimi nakupenda?
Kweli nimeamini. Niliambiwa kuna watu matahira. Nimeamini wewe ni tahira. Ungekuwa timamu, ungeuheshimu huu mwezi. Alafu jina lako pia la Kiislamu kabisa kakaangu. Alafu unaongea upumbavu.
Kiwango.
There is God oh.
Unafanya nini hapa?
Huyu hapa huyu. Mimi nilikuwa huku naenda nyumbani naenda sokoni akanisimamisha hapa afu ananiambia upumbavu wake.
Eh? Na mwezi wote wa Ramadhani huu, eh? Mwezi wa toba mmesimama njiani hivi. Eh? Tena umevaa vizuri, umependeza, umejistiri. Unasimama na una kikaragosi huyu. Wewe unafanya nini na mke wangu?
Mimi bwana nilikuwa namuuliza huyu dada, nimemsimamisha hapa, namuuliza hii njia inatoa
Hakuna cha mazingira, si mgeni, si nini, wewe unasema nini wewe? Wewe unataka kuniambia njia uzijui, wewe uone kama njia inatoa ile pale. Babe, nani mke wangu? Hebu angalia kwenye pochi yako hauna mafuta ya nazi.
mafuta.
Mafuta tena?
Eh, nige mafuta ya nazi nataka kupiga kazi sasa hivi hapa hapa mchana watu wanaona.
Wewe vipi? Huu si mwezi mtukufu.
Nini? Ah, kumbe mwezi mtukufu nishasahau mke wangu.
Hivi unajua kama ni mwezi wa Ramadhani huu? Mbona unaongea habari zisizo?
Ah, yaani wewe ushukuru Mungu. Mshukuru Mungu baba. Lakini kungekuwa na mafuta ya nazi leo, ningekuonyesha jinsi gani mke wa mtu anakuwa sumu. Potea, toka, toka. Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea sokoni.
Let's go baby, nakulinda mwanzo hadi mwisho, sawa?
Sawa.
Zangu Waislamu,
Naam.
kwanza nimefurahi watu wote mko hapa. Naam. Kitu ambacho kimenifurahisha ni kwamba kila anapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani sisi huwa tunakutana. Ni wepesi sana kukutana, kuweka vikao vyetu kama hivi, kukaa kujadili mambo ya maendeleo kwa ajili ya mwezi mtukufu wetu wa Ramadhani.
Kabisa. Naam, naam shekhe.
Naam, nadhani mnapita mitaani mnaona kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo vinasababisha sisi tushindwe kufunga.
Na afanya somo inakuwa kali.
Si tunaelewana? Yaani somu inakuwa kali maradufu. Mfano Ramadhani iliyopita ile, mimi nilikuwa napita zangu hivi, kuna mdada akapita kavaa nguo imembana. Mashallah, Mungu kamjalia na neema zote. Alafu mimi namuona. Mimi roho iliniuma.
Ona kali.
Iliniuma sana yani. Najiuliza mimi ustazi, naangalia naona kabisa, naona ni zile.
Sasa bora hilo mimi Ramadhani ile iliyopita ile mwaka jana ile. Ilikuwa kama saa 7 hivi.
Naam.
Waambiwa kuna mama huyo aungurumisha huko. Sijui nilipilau, sijui niliubwabwa, aeka nazi, anavilikiliki. Pilau lanukia. Saa 7.
Umeona? Hizi ni dharau.
Saa 9 somo kali.
Ni dharau. Mchana mtu anapika ubwabwa. Na kati iftari anatakiwa magimbi, miogo.
Apika pilau tena mchana.
Inawezekana hata ndo dada huyo huyo, kwa sababu ndo dada mwenye matukio muda wote.
Ona?
Hizi ni dharau.
Dharau.
Sasa tuache hilo. Kitu kingine ambacho kimenikera zaidi, unaikuta libaba au mama mtu mzima kabisa anakula hadharani. How do you do that?
Ehe.
How do you do that to me?
Tena hapo kuna sengine wa nyumba za kupanga. Kuna huo mdada huo mwezi wa Ramadhani iliyopita ile saa 7 aenda kuoga. Avaa kanga ile. Afu ukicheki huko nyuma mtoto watu ajaliwa uzuri. Ona saumu za wakali.
Naam. Naam.
Saa 6.
Haya majaribu.
Ni majaribu na ni dharau.
Saumu zetu sisi tuwazekaje?
Kwa sababu unajua huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni siku chache, siku 30 tu.
Mtu ashinda kujizuia siku 30.
Hii mtu anajua kujizuia. Haya makusudi.
Mtu anakula hadharani.
Lakini kila Muislamu ni wajibu wetu kufunga.
How did you do this?
Kwa nini
Ndio.
Naam, naam, naam.
tunafanya kitu kama hiki?
Hapo tena ongea point.
Kaka unasema?
Sisi Waislamu ni wajibu wetu kufunga.
Naam.
Kwa nini tunafanya kitu kama hiki?
Wote. Who are you by the Lord? Eh? By the way, who are you?
Hapa bwana, kiufupi sisi hapa tumetaka katika hiki kikao tupange mikakati. Hawa watu tuwafanyeje?
Naam, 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 naam.
Mkakati ni mmoja tu. Yaani hapa kinachofuata, sawa? Utata utata. Tukimkuta mtu anakula, tukimkuta mtu kavaa nguo za ajabu ajabu, yaani tukimkuta mtu anafanya kitu chochote ambacho kitatusababisha sisi mashehe swaumu ikawa kali ikapitiliza mpaka tukajikuta tunafungulia.
Somo kwa kali. Ehe.
Aisee, sio mtu akumwacha, apigwe fimbo mpaka apoteze fahamu. Au unasemaje shehe wangu?
Yaani apate adhabu ambayo yeye mwenyewe akituona siku nyingine au mwezi ukifika, wa kwanza awe yeye kwa kutoa mfano kwa wanawake wengine kwa wanaume wengine.
Sawa kabisa.
Safi.
Kwa hiyo sasa maamuzi hayo unatakiwa sisi tuyapange hivyo, tujue kama tunapita mtaani tupite mtaani, au kama majumbani majumbani.
Hatupiti, yani si hatupiti. Yaani sisi tunachokifanya, nisikilize basi, mimi ndo mwenyekiti, sio mbishi. Tunachokifanya sisi ni kwamba sisi tunaendelea na mizunguko yetu kama kawaida. Ila ukimkuta mtu, sisi si tuna simu. Simu moja tu. Watu shafika pale. Fasta, hatuulizi. Hatuulizi, hamna mawaidha tena hapo.
Basi matatizo.
Sisi tuna simu.
Ngoja. Lakini unajua sisi tumechanganyika kidogo kwenye jamii, tuko watu tofauti. Sasa tukimkuta mtu ambaye tofauti na imani yetu,
Sasa tutajua.
Na hata kama mtu sisi tuseme labda sio Muislamu, eh? Kwa nini wale mchana wajua kabisa hii saumu mwezi wa Ramadhani wapika wale nje wale ndani.
Wale ndani Mimi ndo maana nampenda huyu. Mimi ndo maana ushehe huu nampenda. Akiwa anaswalishaga huyu, mimi roho yangu nyeupe kabisa.
Sawa.
kabisa.
Anaelewa. Hata hao wengine pia wale ndani vile vile.
Yaani hata kama kuna wale sijui wajawazito, sijui wako siku zao, sijui nini, ndani.
Tunaenda Kizanzibari sasa hivi. Tunaenda Kizanzibari.
Wajawazito, watoto nao Wayahudi, eh? Ukila mchana kuna ndani. Si mbona hatuna shida wala kivyako.
Naam. Naam.
Kwa sababu kuna vijana wengine wale. Vijana wadogo wana uwezo wa kufunga, ila oh, na vidonda vya tumbo, si na nini, kumbe waongo.
Wale ndani.
Wale ndani.
Wawe na vyeti kwanza vya hospitali.
Sio vijana tu,
Alafu wale ndani.
Alafu
hadi watu wazima.
mimi mtu akicheza na saumu yangu nikafungulia naanza na yeye.
Naam, naam.
Maana haiwezekani mimi nashinda na njaa kuanzia asubuhi mpaka saa 9 waje kumfungulisha.
Basi limeisha hilo ndugu zangu.
Naam, naam.
Limekwisha ndugu zangu Waislamu.
Hili maisha shehe wangu, haina shida.
Sawa, inshallah.
Limekwisha. Sema ukafana mwingi yako.
Kama yeye.
Mwenyekiti wewe.
Yaani wewe mwenyekiti mzima, umetoa nasaha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wasile mchana, wakila mchana tuwafanye nini? Wewe leo unakula mchana, tena mchana kupe.
Na ndo kwanza saa 6.
Yaani ukiachana hivyo tu, alafu ana cheo kikubwa, ni shehe mkubwa. Yaani shehe mkubwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi.
Huu ni msiba huu.
Sheikh, mwenyekiti washindwa kukaza saa 6.
Oh Mungu.
Ana asa hapa tusiongee mengi. Achague bwana. Waja wewe au sie tuingie ndani?
Shekhe, yani hapa sisi cha kufanya. Sawa? Ili jamii ituone sisi tuko sawa na tuna haki kwa kila mtu. Tuanze mfano kwa mwenyekiti. Sawa?
Ehe, hapo ndo sawa.
Kaza na mwenyekiti leo.
Mwenyekiti atoke nje hapa, kiongozi shehe mkubwa, njoo hapa.
Mwenyekiti leo utakoma. Waja tuje.
Chagua moja.
Hii fedheha haiwezekani.
Wewe.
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 Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum tena.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Uko fresh kabisa.
Kabisa yani.
Na niambie, huu mwezi mtukufu somo inapanda kabisa.
Inapanda kabisa. Kabisa.
Hii ndio somo yetu ya kwanza tumeanza kufunga leo. Na bado 29, maana tunafunga somo 30.
Ndio.
Kwa hiyo na uhakika utamaliza zote kabisa.
Zote.
Safi sana.
Safi kabisa.
Unanifurahisha sana. Na hivi yale mazungumzo yetu ambayo tulizungumza kuhusu na kuachana na mambo ya anasa anasa haya, ulevi, kufanya wizi, umeona na mambo mengine yote umeacha?
Kaka, yani mimi yale mambo yote ya kishenzi shenzi ya dunia dunia yale nimetupilia kule.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi umwezi ukiufunga ukiumaliza wote unanyoosha moja kwa moja, yani wewe ni shehe.
Sitaki mwanamke, sitaki pombe, sitaki chochote. Mimi nadili na Mungu wangu tu. Cha yangu sasa.
Safi sana ndugu yangu. Labda nikwambie kitu kimoja, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema hivi, unapomtoa mtu kwenye barabara ya matope au vumbi, unalijua tope? Unamtoa mtu kule topeni, alafu unakwenda unampeleka kwenye lami, ngoma imenyooka hivi, peponi moja kwa moja. Pepo moja kwa moja, yani umebashiriwa pepo. Kwa hiyo mimi hapa ninavyokuambia sasa hivi mimi ni mtu wa peponi baada ya wewe kukutoa kwenye barabara ya vumbi au kukutoa kwenye tope.
Kaka, hilo ndoa shaka. Pepo umepata kwa ajili yangu, pepo umepata. Yaani mimi mambo ya kishenzi ya kidunia dunia sina haja nayo tena. Nimekuwa mtu mpya na mimi nadili na Mungu wangu tu.
Tena kabisa.
Ndio kitu kilichobaki sasa hivi.
Na mimi ndio nilichokuwa nataka. Na sio wewe tu, nataka vijana wote hapa mtaani mimi niwarekebishe, nipate pepo kupitia wao.
Kabisa. Ya mimi si mambo ya wanawake, pombe, si sigara, bangi. Mimi nimeacha kila kitu. Mimi nadili na Mungu tu.
Safi sana ndugu yangu, safi sana. Yaani umenifurahisha.
Yaani mimi sitaki mambo yoyote sasa hivi. Nini?
Amerudiana.
Nani? Si Feti huyu?
Hey, Feti karudiana na ule mshikaji. Na sasa alikuwa mpenzi wako wewe Feti.
Ndio yeye huyu.
Sema nini? Wewe achana naye kwa sababu sisi tumeshakubaliana kwamba unafunga mwezi mtukufu Ramadhani na unanyoosha moja kwa moja, yani unakuwa shehe moja kwa moja. Haya mambo ya anasa haya achana nayo. Waachie watoto wadogo wasioelewa.
Ndio, lakini mimi nampenda huyu.
Wanatembea njiani, achana nao, wanatembea njiani, hawajiheshimu. Umeona? Mwezi wa Ramadhani ule mtoto wa Kiislamu anapita na ule chuga ule, matatizo matupu, achana nao. Sawa?
Mimi nampata.
Unamfuata vipi?
Mimi nampenda sasa Feti.
Unampenda vipi bwana? Acha ujinga wako. Umfuate. Mtulia bwana, umesikia? Mimi ushanibashiria pepo kaka, hapa utoki. Umenibashiria nini? Pepo. Mimi ni mtu wa peponi. Sasa hivi ukienda kumfuata yule mimi unanitoa tena miguu natoka nje na motoni.
Peponi utaenda, kingoja nimfuate kwanza.
Hapa mimi uendi kokote, mimi ni mtu wa peponi wewe.
Bwana.
Wewe oya babu, mimi mtu wa peponi. Ndugu zangu Waislamu, mke wangu, shemeji, yaani sababu ya kuwaita hapa, nataka kila wiki tuwe na vikao vya aina hii. Sielewa? Hivi vikao vya aina hii vinasaidia. Vinasaidia nini? Vinasaidia kukumbushana. Sawa? Tunakumbushana ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu huu mwezi wa mtukufu wa Ramadhani hauhitaji mchezo mchezo kabisa. Yaani mchezo aina yoyote haihitajiki. Hasa hasa kuna wale watu ambao wanajifanya wao hawafungi. Mwezi wa Ramadhani unapofika wanajifanya wao na vidonda vya tumbo. Umeona? Kuna mwingine anafunga lakini aswali. Na Ramadhani kwenye mfungo unaendana na swala bwana. Yaani ukiwa unafunga lazima uwe unafanya nini? Uwe unaswali, swala zote tano kuanzia alfajiri mpaka isha.
Una swali
Si unaelewa mke wangu?
Ndio.
Na mimi mke wangu nashukuru, mke wangu ana swali na ananiamsha sana mimi kuswali.
ya mashallah, mashallah. Asubuhi ile asubuhi mapema saa 11 swala swala, Shemeji anakuwa
I love you so much.
Ndio wajibu wangu.
Sema ndo hivyo, yaani kwa sababu sasa tushafunga hatuwezi kusogelea, lakini ikilia tu adhana saa 12 na kusogelea. Si ndo sheria inasema hivyo.
Ndo sheria.
Ukitaka unaweza ukaanza kula ndo ule au ule ndo ule kwanza.
Ndo ule kwanza. Ndio.
Adhana ikilia ile, sawa eh? Unaanza kufuturu.
Ndio.
Utachagua sasa umfuturu mkeo au ufuturu futari.
Jakula futari ya.
Sasa shemeji yangu, vipi hizo rasta na mwezi mtukufu?
Shemeji, hizi rasta sio tatizo kubwa sana, kwa sababu kuna marasta kibao na wapo na swali la kaa zote tano juu msikitini. Kwa hiyo mimi naona hata nikiona rasta kutokana ni za kwangu kabisa, sijaunganisha sehemu yoyote. Mimi naona ni sahihi kuwa nazo. Au labda wewe shemeji unaniambiaje?
Sasa iko hivi. Ujue rasta ukifuga za kwako mwenyewe unaweza kuswali, kwa sababu ukiweka maji yanaingia, na inatakiwa kwamba ukiweka maji kwenye kichwa hivi yaingie wakati unafanya udhu, si ndio?
Kwenye ndio.
Lakini rasta inakuwa ni kama vile niseme kama makruhu. Makruhu unajua maana yake? Makruhu ni kwamba inamkera mtu. Sasa mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa kumkera mtu. Mfano hapo sasa hivi shemeji umekuja na rasta, huwezi kujua mimi binafsi moyoni mwangu umenikera kiasi gani au wewe umemkera kiasi gani. Sasa kile kitendo cha kumkera mtu tayari umekuwa umeshafungulia. Sasa ili uepukane na hivyo vitu, inabidi ufanye nini? Unyoe hizo rasta. Kwa hiyo fanya juu chini, shemeji yangu, hizo rasta unyoe. Hata kesho asubuhi ukija hapa uwe uko vizuri kabisa.
Hapo shemeji mimi nimekuelewa. Lakini swala la kunyoa rasta kwangu mimi kidogo itakuwa ni ngumu. Mimi ninachokiona shemeji ni kwa nini sitafute kofia kibarakashe au kilemba fulani nikawa nafunga hivi. Kidogo at least nitakuwa nazistiri nywele zangu, nitakuwa naonekana katika watu, mtu katika watu.
Sawa, basi fanya hivyo. Kikubwa tu usiwape watu karaha basi. Au unasemaje mke wangu?
Ni kweli. Alafu unaona unamsisitiza kuhusu masuala ya rasta tu, pia anaswali mwezi wa mtukufu. Aache mambo ya kukaa vijiweni, kuvuta bangi, hiyo hapunguze kwa safari hii. Mwezi mmoja tu uvumilie, Ramadhani ipite ndio urudi vijiweni.
Kwa maana hiyo hapo sasa inabidi niache na masuala ya kuvuta vuta yale.
Vyote unavyovifanya vyote vile ambavyo Mungu havimpendezi uviache.
Sawa wala shemeji nimekuelewa, lakini shemeji sasa hivi naona mashallah unanenepa mpaka sasa hivi kitambi unatoka kwa chini huko yani. Yaani umeshiba mpaka kupitiliza.
Matunzo. Mke wangu huyu ndo mambo yake. Yaani unakula mpaka unajikuta baada ya kujaa hapa tumboni pia unajaa na kwenye center.
Unajaa mpaka chini.
Unajua center bolt? Ndio hii center bolt.
Kwa hiyo hapo ndo booster.
Hii ndo booster yenyewe, imeshiba kabisa.
Shemeji umeshiba vizuri. Na ndio maana kipindi kile umemchumbia dada unataka kumoa. Mimi sijakupinga. Kwa sababu mimi nimekuona kabisa na rangi yako ina mafuta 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 fulani hivi, dada zikukosa hela ile ndogo ndogo za kutumia. Ndio maana nikaona kifua mbele ni shemeji ndo wangu, shemeji yangu huyo huyo.
Yaani nikwambie kitu moja, sisi Waarabu mambo ya mafuta mafuta ndo mambo yetu. Yaani petrol, diesel, mafuta taa ndo yanatoka kwetu kule. Na kila siku vita. Hivi ninavyokuambia hapa kuna vita. Nikitaka naenda, nikitaka siendi.
Kwa hiyo kipindi cha vita unakuaga kule, unakuaga huko.
Nchi za vita zote mimi nishakaa. Sema sipendi tu kukaa sana.
Kwa hiyo mkimbizi.
Yaani ikianza vita mimi narudi nakuja huku.
Nakuja Tanzania.
Kwa sababu mimi sipendagi vita, nitawaua bure.
Pole shemeji hapo mimi bwana. Umenifurahisha kwanza kitu kikubwa. Kwa sababu dada ana amani, ana enjoy. Mimi mwenyewe kama kaka yake mimi na enjoy. Mimi shemeji nimekuelewa vizuri kabisa. Na mimi nikija siku nyingine hapa na lemba langu au kibarakashe.
Sawa sawa.
Dada, mimi nilikuwepo bwana.
Tunashukuru. Karibu.
Sawa.
Ukipata muda unakuja kufutari, mwezi usipite bure uje kufutari.
Mimi nitakuja hapa hapa, si unajua hapa nyumbani bwana, hapa mtanichoka. Labda shemeji anifukuze. Shemeji, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda bwana.
Haya shemeji bwana.
Haya, salimie.
Sawa.
Shemeji bwana, shemeji ndo anaondoka wa shemeji.
Nakwambia.
Yaani anavodundika bwana.
There is God oh.
Na hapo hata ulivyomwambia mambo hayo. Astaga. Nini sasa? Sio shii, hii nini?
Tulia basi na wewe.
Mimi ndo nimekuoa, wewe ndo umenioa mimi. Tulia, ukiambiwa tulia unatulia.
Hata kama umenioa mambo gani?
Mbona umheshimu mumeo wewe?
Jamani, sasa sikuheshimu nini? Huu si mwezi mtukufu, eh? Hivi vitu gani hivi?
Wewe hujui kama mimi nina kisukari?
Yaani unaonekana shehe mzee.
Wewe hujui kama mimi na vidonda vya tumbo, hujui hilo?
Vimeanza lini? Vimeanza lini vya tumbo wewe?
Unanikataa au sio?
Sio nakukataa. Huu mwezi mtukufu kwani vitu vingine usiepuke hivi jamani?
Tulia basi, mimi nijipe raha bwana.
Yaani la mwezi mtukufu wewe uogopi.
Mwezi mtukufu aniona nani hapa? Nyumba yenyewe iko kijijini huku.
Kwa hiyo unafunga, subiri.
Mtu mpaka apite nusu saa.
Kwa hiyo unafunga, subiri basi.
Watu kama vile unaona watu wanapita na basi.
Kwa hiyo unafunga wewe kwa kuogopa watu, unafunga kwa kuogopa Mwenyezi Mungu.
Kufunga unatakiwa ufunge, unamwogopa Mungu na unaogopa na watu pia. Mimi ndo nakwambia, sababu watu wanafiki.
Sasa sikiliza, mimi sikubaliana na hichi kitu. Maanake hii sasa walitia rahma wote hapa.
Wewe mke wangu, wewe tulia, niachie mimi ili swala. Maana mimi ndo nayeumwa vidonda vya tumbo, mimi ndo naijua matatizo yangu binafsi. Wewe vipi bwana?
Kwa hiyo una madonda matumbo wewe.
Mimi na vidonda vya tumbo na unajua hilo. Hebu nisaidie kufungua.
Ah, kafungue fungua mimi.
Kwani kufungua pata dhambi?
Sifungui, fungua mwenyewe. Dhambi upate mwenyewe. Hata aibu huoni.
Ah, mimi nachana bwana.
Shemeji. Sasa dada vipi? Bwana nimesahau bwana simu yangu hapa bwana. Nimeenda kujisearch nimekuta simu hamna. Ah, shemeji. Naona wakati bwana shemeji. Umetulia bwana.
Naam.
Unapata pata nini?
Vidonda vya tumbo. Ah, unajua shemeji, nikwambie kitu kimoja. Mimi na vidonda vya tumbo. Wewe wakati unatoka tu hapa, mimi ndo vikanichechemaa.
Na.
Ndo nikachukua mkate na chupa ya chai hapa, ndo kama unavyoniona.
Ah, hebu ngoja. Shemeji ndio muda mrefu. Nilikuwa na njaa muda mrefu kishenzi shemeji bwana.
Kumbe na hujafunga.
Ndio unasahau simu dada.
Jamani, mbona nyinyi watu wa ajabu?
Yaani leo na vidonda vya tumbo maana yake.
Almost kama miaka 5.
Kumbe shemeji sema vacha bwana. Ukiumwa na mimi naumwa.
Ah, mimi naumwa kabisa.
Ah, mashallah. Kwa hiyo si familia yetu, yani familia yetu sisi na kwenu wote ina vidonda vya tumbo.
Ina vidonda vya tumbo.
Tutoe makini watoto wana vidonda vya tumbo, mimi nakwambia. Karibu shemeji.
Mimi nakwambia kabisa.
Karibu sana.
Ah, thank you. No.
Sema pacha bwana shemeji.
Ah, sana shemeji.
Yaani una vidonda vya tumbo kama mimi. Wewe mimi.
Kwa hiyo nyote wawili mna vidonda vya tumbo.
Na kwa sababu gani sisi hatujigundui kuna vidonda vya tumbo kuna majina yake ya Kiingereza?
Ngoja nikulegeze roho sawa? Ushakulegezwa?
Ah, kulegeza bado.
Bado mimi ndo nakulegeza sasa. Shemeji, shemeji.
Umeanza kuumwa lini vidonda vya tumbo?
Ah.
Mkate utakukwama.
Ah, shemeji. Wewe njai hapa shemeji hapa. Nitakuwa wewe kona na wewe asubuhi.
Ndio. Kumbe naona vidonda vya tumbo vinakuchechemaa kweli yani.
Muda mrefu, sasa hivi miaka 3.
Mkate at least nunua 2000 3000. Mkate wa buku mwanangu mgumu bala. Hawekagi hata mafuta wakati wa kupika.
Ya sana.
Manka ni nani? Eh? Mangu, Manka ni nani?
You don't know. You don't know why it's going on.
Nimekosa nini mimi? Mwezi mtukufu wote huu unazini nje.
There is God o.
Sio kweli, sio kweli Mangu, usinifanye niamini hivi Mangu. Manka ni nani Mangu? Kwa mimi umeniambia nitolewe, wewe unafanya ujinga nje. Sasa nisikilize, maliza kuswali, nieleze huyu ni nani. Sitaki ujinga, yaani sitaki ujinga, uniharibie somo yangu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Usalli fardha salati dhuhuri raka 100. Allah akbar.
Lakamia tena.
Wewe Halima, hi, wewe unafanya nini hapo? Na mwezi wote wa mwezi mtukufu wa Ramadhani unakula barabarani tena mchana kweupe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani unakula kabisa. Tena chakula ulichokuwa nacho hapo, mimi sidhani hata kama siku za kawaida unakula hivyo. Ndio mzigo wote huo. Emleta. Unakula mapochopocho, keki, mkate huo. Juisi. Usimdachu wewe. Why are you doing this? Why are you doing this? Potea. Potea nimekwambia.
There is God o.
Puuzi mkubwa wewe. Unakaa unakula kula. Unakula. Hii si juisi hapa, kwa hiyo mnakula mwezi wa Ramadhani mchana mchana. Hii juisi
You don't know. You don't know why it's going on.
tamu. Testi yake tamu. Ama kweli mtoto alikuwa na faidi. Kaka kwenye uchochoro anakula peke yake hata kuitana.
Ustazi, hadi wewe jamani.
Mimi nimefanya nini? Nimefanya nini? Nimefanya nini?
Nakula.
Hem, toka hapo. Toka, nenda chuo. Nenda chuo. Mimi nakula wakati mimi najaribu kuangalia ulikuwa unakula chakula usumu. Mbavu mkubwa. Na naenda kuvihifadhi ndani.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Bana, kwanza samahani kwa kukupotezea muda wako, time zako. Ujue wewe katika taswira ya macho yangu sio mara ya kwanza mimi nakuona. Nakuona muda mrefu sana hapa mtaani. Kukusimamisha hapa na mambo mawili nataka nikuelekeze. Lakini katika mambo mawili, limoja ni uamuzi wako utakavyoamua, lakini limoja ndo la msingi sana. Mimi kiukweli dadangu, kuanzia mara ya kwanza nilipokuona tu mtaani, moyo wangu ukapiga pa, moyo wangu ukatokea kukupenda sana. Nahitaji uwe mpenzi wangu.
Hivyo kaka, una akili timamu kweli?
Mimi dada, najielewa, najitambua, na ndio maana nimekuita hapa kwa heshima nikakuelezea hisia zangu.
Nakuuliza na maana. Yaani nimetoka huku naenda safari yangu nasimamisha ndio naongea cha maana. Hivyo unajua kama ni mwezi mtukufu?
Kufahamu kuwa ni mwezi mtukufu somba, mimi najua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini dada, swala la mtu kumwelezea mtu hisia zake na mwezi mtukufu vinaingiliana vipi hapa?
Kaka, naomba tuheshimiane. Wewe kama huheshimu mwezi mtukufu, mimi nauheshimu. Sio, umenisikia? Nimefanya maovu muda wote miezi 11. Naomba mwezi mmoja niachie, niombe toba.
Toka mimi dada, mimi nimekuvunjia heshima kwenye nini? Au mimi nimekukosea mimi kukwambia wewe mimi nakupenda?
Kweli nimeamini. Niliambiwa kuna watu matahira. Nimeamini wewe ni tahira. Ungekuwa timamu, ungeuheshimu huu mwezi. Alafu jina lako pia la Kiislamu kabisa kakaangu. Alafu unaongea upumbavu.
Mke
There is God oh.
unafanya nini hapa?
Huyu hapa huyu. Mimi nikuondoka huku naenda nyumbani naenda sokoni akanisimamisha hapa afu ananiambia upumbavu wake.
Eh? Na mwezi wote wa Ramadhani huu, eh? Mwezi wa toba mmesimama njiani hivi. Eh? Tena umevaa vizuri, umependeza, umejistiri. Unasimama na una kikaragosi huyu. Wewe unafanya nini na mke wangu?
Mimi bwana nilikuwa namuuliza huyu dada, nimemsimamisha hapa, namuuliza hii njia inatoa
Hakuna cha mazingira, si mgeni, si nini, wewe unasema nini wewe? Wewe unataka kuniambia njia uzijui, wewe uone kama njia inatoa ile pale. Babe, nani mke wangu? Hebu angalia kwenye pochi yako hauna mafuta ya nazi.
mafuta.
Mafuta tena?
Eh, nige mafuta ya nazi nataka kupiga kazi sasa hivi hapa hapa mchana watu wanaona.
Wewe vipi? Huu si mwezi mtukufu.
Nini? Ah, kumbe mwezi mtukufu nishasahau mke wangu.
Hivi unajua kama ni mwezi wa Ramadhani huu? Mbona unaongea habari zisizo?
Ah, yaani wewe ushukuru Mungu. Mshukuru Mungu baba. Lakini kungekuwa na mafuta ya nazi leo, ningekuonyesha jinsi gani mke wa mtu anakuwa sumu. Potea, toka, toka. Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea sokoni.
Let's go baby, nakulinda mwanzo hadi mwisho, sawa?
Sawa.
Naam, ndugu zangu Waislamu,
Naam.
kwanza nimefurahi watu wote mko hapa. Naam. Kitu ambacho kimenifurahisha ni kwamba kila anapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani sisi huwa tunakutana. Ni wepesi sana kukutana, kuweka vikao vyetu kama hivi, kukaa kujadili mambo ya maendeleo kwa ajili ya mwezi mtukufu wetu wa Ramadhani.
Kabisa.
Naam, naam shekhe.
Naam, nadhani mnapita mitaani mnaona kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo vinasababisha sisi tushindwe kufunga.
Na
Si tunaelewana?
Ndio.
afanya somo inakuwa kali.
Yaani somo inakuwa kali maradufu. Mfano Ramadhani iliyopita ile, mimi nilikuwa napita zangu hivi, kuna mdada akapita kavaa nguo imembana. Mashallah, Mungu kamjalia na neema zote. Alafu mimi namuona. Mimi iliniuma.
Ona kali.
Iliniuma sana yani. Najiuliza mimi ustazi, naangalia naona kabisa, naona ni zile.
Sasa bora hilo. Mimi Ramadhani ile iliyopita ile mwaka jana ile. Ilikuwa kama saa 7 hivi.
Naam.
Waambiwa kuna mama huyo aungurumisha huko. Sijui nilipilau, sijui niliubwabwa. Aeka nazi, anabilikiliki. Pilau lanukia. Saa 7.
Umeona? Hizi ni dharau.
Saa 9 somo kali.
Ni dharau. Mchana mtu anapika ubwabwa. Na kati iftari anatakiwa magimbi, miogo.
Apika pilau tena mchana.
Inawezekana hata ndo dada huyo huyo, kwa sababu ndo dada mwenye matukio muda wote.
Ona?
Hizi ni dharau.
Dharau.
Sasa tuache hilo. Kitu kingine ambacho kimenikera zaidi, unaikuta libaba au mama mtu mzima kabisa anakula hadharani. How do you do that? How do you do that to me?
Tena hapo kuna sengine wa nyumba za kupanga. Kuna huo mdada huo mwezi wa Ramadhani iliyopita ile saa 7 aenda kuoga. Avaa kanga ile. Afu ukicheki huko nyuma mtoto watu ajaliwa uzuri. Ona?
Naam.
Saumu za wakali.
Naam.
Saa 6.
Haya majaribu.
Ni majaribu na ni dharau.
Saumu zetu si twazeekaje?
Kwa sababu unajua huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni siku chache, siku 30 tu.
Mtu ashinda kujizuia siku 30.
Hii mtu anajua kujizuia. Haya makusudi.
Mtu anakula hadharani.
Lakini kila Muislamu ni wajibu wetu kufunga.
How did you do this?
Kwa nini
Ndio.
Naam, naam, naam.
tunafanya kitu kama hiki?
Hapo tena ongea point.
Kaka unasema?
Sisi Waislamu ni wajibu wetu kufunga.
Naam.
Kwa nini tunafanya kitu kama hiki?
Wote. Who are you by the Lord? Eh? By the way, who are you?
Hapa bwana, kiufupi sisi hapa tumetaka katika hiki kikao tupange mikakati. Hawa watu tuwafanyeje?
Naam, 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 naam.
Mkakati ni mmoja tu. Yaani hapa kinachofuata, sawa, utata utata. Tukimkuta mtu anakula, tukimkuta mtu kavaa nguo za ajabu ajabu, yaani tukimkuta mtu anafanya kitu chochote ambacho kitatusababisha sisi mashehe swaumu ikawa kali ikapitiliza mpaka tukajikuta tunafungulia.
Somo kwa kali. Ehe. Sasa.
Aisee, sio mtu akumwacha, apigwe fimbo mpaka apoteze fahamu. Au wewe unasemaje shehe wangu?
Yaani apate adhabu ambayo yeye mwenyewe akituona siku nyingine au mwezi ukifika, wa kwanza awe yeye kwa kutoa mfano kwa wanawake wengine kwa wanaume wengine.
Sasa
Sawa kabisa.
Safi.
Kwa hiyo sasa maamuzi hayo unatakiwa sisi tuyapange hivyo, tujue kama tunapita mtaani tupite mtaani, au kama majumbani majumbani.
Hatupiti, yaani si hatupiti. Yaani sisi tunachokifanya, nisikilize basi, mimi ndo mwenyekiti, sio mbishi. Tunachokifanya sisi ni kwamba sisi tunaendelea na mizunguko yetu kama kawaida. Ila ukimkuta mtu, sisi si tuna simu. Simu moja tu. Watu tushafika pale. Fasta, hatuulizi. Hatuulizi, hamna mawaidha tena hapo.
Basi matatizo
Sisi tuna simu.
Ngoja. Lakini unajua sisi tumechanganyika kidogo kwenye jamii, tuko watu tofauti. Sasa tukimkuta mtu ambaye tofauti na imani yetu
Sasa tutajua.
Ana hata kama mtu sisi tuseme labda sio Muislamu, eh? Kwa nini wale mchana wajua kabisa hii saumu mwezi wa Ramadhani wapika wale nje wale ndani.
Wale ndani. Mimi ndo maana nampenda huyu. Mimi ndo maana ushehe huu nampenda. Akiwa anaswalishaga huyu, mimi roho yangu nyeupe kabisa.
Sawa.
kabisa.
Anaelewa. Hata hao wengine pia wale ndani vile vile.
Yaani hata kama kuna wale sijui wajawazito, sijui wako siku zao, sijui nini ndani.
Tunaenda Kizanzibari sasa hivi. Tunaenda Kizanzibari.
Wajawazito, watoto nao Wayahudi, eh? Ukikila mchana kuna ndani. Si mbona hatuna shida wala kivyako.
Naam. Naam.
Kwa sababu kuna vijana wengine wale. Vijana wadogo wana uwezo wa kufunga, ila na vidonda vya tumbo si na nini, kumbe waongo.
Wale ndani.
Wale ndani.
Wawe na vyeti kwanza vya hospitali.
sio vijana tu,
Alafu wale ndani.
Alafu
hadi watu wazima.
mimi mtu akicheza na saumu yangu nikafungulia naanza na yeye.
Naam, naam.
Maana haiwezekani mimi nashinda na njaa kuanzia asubuhi mpaka saa 9 waje kumfungulisha.
Basi limeisha hilo ndugu zangu.
Naam, naam.
Limekwisha ndugu zangu Waislamu.
Hili maisha shehe wangu, haina shida.
Sawa, inshallah.
Limekwisha. Sema ukafana mwingi yako.
Kama yeye.
Wewe.
Yaani wewe mwenyekiti mzima umetoa nasaha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wasile mchana, wakila mchana tuwafanye nini? Wewe leo unakula mchana, tena mchana kupe.
Na ndo kwanza saa 6.
Yaani ukiachana hivyo tu, alafu ana cheo kikubwa, ni shehe mkubwa. Yaani shehe mkubwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi.
Huu ni msiba huu.
Sheikh, mwenyekiti washindwa kukaza saa 6.
Oh Mungu.
Ana asa hapa tusiongee mengi. Achague bwana. Waja wewe au sisi tuingie ndani?
Shekhe, yani hapa sisi cha kufanya. Sawa? Ili jamii ituone sisi tuko sawa na tuna haki kwa kila mtu. Tuanze mfano kwa mwenyekiti. Sawa?
Ehe, hapo ndo sawa.
Kaza na mwenyekiti leo.
Mwenyekiti atoke nje hapa, kiongozi shehe mkubwa, njoo hapa.
Mwenyekiti leo utakoma. Waja tuje.
Chagua moja.
Hii fedheha haiwezekani.
Wewe.
Wewe.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum tena.
Ah, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko fresh kabisa.
Kabisa yani.
Na haya niambie, huu mwezi mtukufu somo inapanda kabisa.
Ah, inapanda kabisa. Kabisa.
Hii ndio somo yetu ya kwanza tumeanza kufunga leo. Na bado 29, maana tunafunga somo 30.
Ndio.
Kwa hiyo na uhakika utamaliza zote kabisa.
Zote.
Safi sana.
Safi kabisa.
Unanifurahisha sana. Na hivi yale mazungumzo yetu ambayo tulizungumza kuhusu na kuachana na mambo ya anasa anasa haya, ulevi, kufanya wizi, umeona? Na mambo mengine yote umeacha?
Kaka, yani mimi yale mambo yote ya kishenzi shenzi ya dunia dunia yale nimetupilia kule.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi mwezi ukiufunga ukiumaliza wote unanyoosha moja kwa moja, yani wewe ni shehe.
Sitaki mwanamke, sitaki pombe, sitaki chochote. Mimi nadili na Mungu wangu tu. Cha yangu sasa.
Safi sana ndugu yangu. Labda nikwambie kitu kimoja, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema hivi, unapomtoa mtu kwenye barabara ya matope au vumbi, unalijua tope? Unamtoa mtu kule topeni, alafu unakwenda unampeleka kwenye lami, ngoma imenyooka hivi, peponi moja kwa moja. Pepo moja kwa moja, yani umebashiriwa pepo. Kwa hiyo mimi hapa ninavyokuambia sasa hivi mimi ni mtu wa peponi baada ya wewe kukutoa kwenye barabara ya vumbi au kukutoa kwenye tope.
Kaka, hilo ndoa shaka. Pepo umepata kwa ajili yangu, pepo umepata. Yaani mimi mambo ya kishenzi ya kidunia dunia sina haja nayo tena. Nimekuwa mtu mpya na mimi nadili na Mungu wangu tu.
Tena kabisa.
Ndio kitu kilichobaki sasa hivi.
Na mimi ndio nilichokuwa nataka. Na sio wewe tu, nataka vijana wote hapa mtaani mimi niwarekebishe, nipate pepo kupitia wao.
Kabisa. Na mimi si mambo ya wanawake, pombe, si sigara, bangi. Mimi nimeacha kila kitu. Mimi nadili na Mungu tu.
Safi sana ndugu yangu, safi sana. Yaani umenifurahisha.
Yaani mimi sitaki mambo yoyote sasa hivi. Nini?
Ah, amerudiana.
Nani? Si Feti huyu?
Hey, Feti karudiana na ule mshikaji. Na sasa alikuwa mpenzi wako wewe Feti.
Ndio yeye huyu.
Sema nini? Wewe achana naye kwa sababu sisi tumeshakubaliana kwamba unafunga mwezi mtukufu Ramadhani na unanyoosha moja kwa moja, yani unakuwa shehe moja kwa moja. Haya mambo ya anasa haya achana nayo. Waachie watoto wadogo wasioelewa.
Ndio, lakini nampenda huyu.
Wanatembea njiani, achana nao, wanatembea njiani, hawajiheshimu. Umeona? Mwezi wa Ramadhani ule mtoto wa Kiislamu anapita na ule chuga ule, matatizo matupu, achana nao. Sawa?
Mimi namfuata.
Unamfuata vipi?
Mimi nampenda sasa Feti.
Unampenda vipi bwana? Acha ujinga wako. Umfuate. Mtulia bwana, umesikia? Mimi ushanibashiria pepo kaka, hapa utoki. Umenibashiria nini? Pepo. Mimi ni mtu wa peponi. Sasa hivi ukienda kumfuata yule mimi unanitoa tena miguu natoka nje na motoni.
Peponi utaenda kingoja nimfuate kwanza.
Hapa mimi uendi kokote, mimi ni mtu wa peponi wewe.
Bwana.
Wewe oya babu, mimi mtu wa peponi.
Salamu.
Shehe, ona walala vipi?
Saa ngapi saizi mashehe wangu?
Sasa hivi.
Sasa hivi saa 4 hii.
Saa 4?
Saa 4 dakika 3.
Saa 4.
Dakika 3.
Dakika 3.
Du.
Aha.
Bwana, uja hapa nimelala muda mrefu. Yaani hapa nimelala muda mrefu kishenzi yani. Nilibaki kwenye saa 10, saa 11.
Ah, bado saa 4 ndo kwanza.
Bado.
Ndo kwanza saa 4 asubuhi na ndo maana tumekuja hapa. Vipi kwani?
Nitatoboa kweli mimi?
Kutoboa nini?
Unatoboa tu.
Si. Hivi leo Ramadhani ya ngapi?
Leo ndo tuanza.
Leo ndo kwanza cha kwanza.
Kwanza.
Leo ndo kwanza.
Ya kwanza saa 4 asubuhi. Kwani ulijua cha ngapi?
Kwa shehe wajua leo cha ngapi wewe?
Labda cha 7, 8.
Cha 7.
Kwa bado 29.
Yaani sisi tunafunga 30 na ndo kwanza hiki cha kwanza bado 29 na sasa hivi saa 4 asubuhi.
Kwa kizungu 29 remain.
Mr. Boy.
Saa 4.
Saa 4 afu cha kwanza.
Alafu ndo umelegea hivyo.
Ah, sina hakika.